Nimeona kuna wanyonge eti wanasikitika kifo cha Ndugai, eti sababu ya ile sentensi moja aliongeaga kuhusu nchi kupigwa mnada. Hii imenikumbusha video ya yule kijana ambaye aliongelea Nyerere kusema kwamba wenye nguvu siku zote wanashikamana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge hawataki kushikamana kumkabili mwenye nguvu. Leo wanyonge eti wanakuwa divided, wengine eti wanasikitika Ndugai kafariki, na wengine wanasema kifo ni kifo, aende zake. Yani that's the thing. Wewe mnyonge, Ndugai maisha yake yote, career yake yote, sijui miaka 30 na ya siasa, career yake yote ilikuwa ni anafanya kukukandamiza wewe mnyonge, mpaka leo hii anakufa. Alikuwa ni mgombea ubunge wa CCM ambaye kajipanga kwenda bungeni kupiga meza ili wewe uendelee kupigwa, uendelee kuumia. Leo huko hapa unataka usikitike kwa sababu aliongea sentensi moja, sentensi ambayo baada ya kuongea alipoona kawaudhi wenye nguvu wenzie, alifanya nini? Aliomba msamaha kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo alijidhalilisha, nisameheni mimi, nimekosa mimi. Na hey, aliomba msamaha ili aendelee kuwa na wenye nguvu wenzie. Alikuja kwenu huku nyie kajamba nani wanyonge. Hawa watu they stand together, ni kama January Makamba, umeona kapigwa chini na wenye nguvu wenzie. Je, karudi nyuma? Si mmeona kitu ambacho kaongea? Bado yuko nao, sababu ana hope kwamba hii reaction yake, behavior yake ikiwa nzuri, huko baadaye watamfikiria, watamrudisha kwenye system. Wenye nguvu wana stand together always, yani hata wakigombana wakifanya nini hawaachani, wanasapotiana. Nyinyi wanyonge, you're all over the place. Leo wanyonge, you're all over the place, mpo huku mpo huku, eti sababu waliongea sentensi moja. Mtu ambaye kaspend miaka 30 na ya career yake kukukandamiza, leo unataka umuone wa maana sababu aliongea sentensi moja siku moja ya maisha yake. Wanyonge wa Tanzania, amkeni, stand together na msitoke nje. Mtu yoyote ambaye hadai reform sasa hivi sio ndugu yako, sio rafiki yako, sio mtu wewe kumlilia kifa. Mtu ambaye ni wa kwako wewe mnyonge, sasa hivi analilia reforms Tanzania, sasa hivi analilia mabadiliko Tanzania, ili wewe mnyonge upate ahueni. Huyo ndio mtu sasa hivi akifa mlilie,